Me talking about my mental health, maze. When I say I was in the darkest dungeon, I was in it, umenielewa. And trust me, this is coming from one of the strongest people you could ever come across. You can confirm that with my people, that nothing easily fazes me. So I was done bad, and it had nothing to do with making hit songs. It had nothing to do with finances. Trust me, I would have even given it up all if, just to start afresh, because I'm a hustler. Kama ningepata msee mwenye naweza mlipa kila kitu na nianze afresh. Umeelewa? But ni ilikuwa ngumu sana kwa sababu hata watu ambao nilikuwa na ndani ni karibu yangu wanaweza ni guide na you know what makes it harder is even wase wako wawili watatu ambao karibu yako ambao pengine ulikuwa unatarajia watakurahisishia mambo, they even made it harder for you, because to them it was like, it's time, yeah, now our guy is vulnerable.
Kuna sisi.
Me talking about my mental health, maze. When I say I was in the darkest dungeon, I was in it, umenielewa. And trust me, this is coming from one of the strongest people you could ever come across. You can confirm that with my people, that nothing easily fazes me. So I was done bad, and it had nothing to do with making hit songs. It had nothing to do with finances. Trust me, I would have even given it up all if, just to start afresh, because I'm a hustler. Kama ningepata msee mwenye naweza mlipa kila kitu na nianze afresh. Umeelewa? But ni ilikuwa ngumu sana kwa sababu hata watu ambao nilikuwa na ndani ni karibu yangu wanaweza ni guide na you know what makes it harder is even wase wako wawili watatu ambao karibu yako ambao pengine ulikuwa unatarajia watakurahisishia mambo, they even made it harder for you, because to them it was like, it's time, yeah, now our guy is vulnerable, you know what I mean? Unaona kidonda kile anakiongeza chumvi and all that. And me, the other person, me being somehow a loner, it really weighed down on me, bro. And since sikuwa na watu kuongea nao, sikuwa I had to face it head on. So haya mambo yameanza nyuma. Mimi nazungumzia 2025, but because ndio ilikuwa ni kama ni mwisho wa vita na ni bado zinaendelea, lakini nashukuru hapa nilipo. Yeah, so hivi vitu vimeanza zamani mazee, toka nikiwa tour yangu ya US, nadhani hata kabla. I've chucked a couple of hit songs iliyo katika hali hii. Umeelewa? Even nilipofanya song kama Umenipendea Nini, hapo sasa alikuwa siku, I didn't even know what was going on. Yani ilikuwa ni mwili tu unatembea, lakini mimi nilikuwa sipo. Yeah, man. So if I see people projecting, because I can see through their thoughts. These are people who are scared of being down, and now they think that you're scared of being down. I'm not scared of being down. Down is the real up. Na ni mchawi tu anayeogopa na asiyependa kushindwa. Mimi siogopi kushindwa. Ukinishinda nakupa mkono. Tomorrow we try again. Umenielewa? And watu wana ushauri wa vitu vinavyofaa kufanywa, hapana. Me, I believe in music. I believe in the God of music. My way is working for me. I don't know about you. The reason why I did this is for my youngings, my haters. Kaza ndugu yangu, usichoke. Ukianguka amka, jikukute vumbi maze, songa mbele. Dunia ndivyo ilivyo sasa, ni kukatishana tamaa na kuaminishana kwamba watu hauna uwezo. Mafanikio ni kufanya kile kitu ambacho umekiahidi utakifanya. Kile kiko mipangoni. Kama umeahidi kwa, kama mpango wako ni kufungua duka la nguo, mzee, fungua ile duka la nguo, acha lifeili, lakini ulifungua. Mimi hiyo ni mafanikio. Mafanikio ya pesa hiyo ni namba 2. Mafanikio ya kwanza ni kufanya kile kitu umeahidi kukifanya.